Mambo vipi dada?
Safi za kwako?
Safi, naona leo mmekuja hapa mmejazana Mwembe Yanga kushuhudia timu yenu.
Au sio mwembe Yanga, ni mwembe Simba kwa leo.
Kwa leo imekuwa Mwembe Simba.
Ni mwembe Simba kaka.
Ah, mmekuja hapa Mwembe Simba kama unavyotaka wewe. Ila ni Mwembe Yanga.
Mwembe Simba.
Ah, sawa. Mmekuja leo kujazana hapa kwa ajili ya mechi ya kumaliza mzunguko katika kombe la shirikisho. Leo mnaangalia mechi hapa, sio uwanja wa Taifa. Hii kwenu mnajisikiaje?
Tumelizika. Tunajisikia amani na furaha na vibe la kutosha kama hili, hatujisikii upweke.
Hamjisikia upweke kuangalia mechi mbali na wachezaji wenu?
Si popote pale tunaangalia, hata wakitukataza hapa, wakitutoa tena hapa, tukienda sehemu nyingine, mradi tuwe tumeungana, tupo Simba, tupo vibe moja, yani kama hivi, yani fresh.
Mara zote kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo iwaga inathibitishwa na wachezaji 12 kwa maana kwamba na mashabiki wanakuwemo humo ndani. Sasa leo hawapo. Una kipi cha kuambia wachezaji?
Wachezaji na mi wachezaji kwanza nawaamini, pale hatoki mtu. Hatoki mtu bila mashabiki. Mashabiki tupo huku na wenyewe pia wanajua tupo hapa.
Ni kipi kinakupa imani?
Amini. Kinanipa amani kitu ambacho yani Simba kwanza naiamini. Naiamini Simba, naiamini, naikubali. Simba naiamini, naikubali. Hata pasipo na mashabiki tunashinda, tunatoboa.
Vipi, ni mchezaji gani ambaye unadhani leo atashine?
Yani leo wachezaji wote watashine kwa kweli. Kibu mkandaji pale lazima atashine hatari. Nikija kwa huyu Pimpin Kamara, namuelewa sana.
Ni mtu wako wa nguvu vipi?
Yani namwamini.
Unadhani leo Spiderman hatoi?
Jamani, hatoki mtu pale.
Watani jana wanasema nyie ndio mmeiharibu mechi yenu.
Kumekucha, kamdomo kaliwaponza. Ako ni kamdomo. Kaliwaponza.
Kwa nini sasa kamda?
Walikwenda na matokeo wale. Kamdomo kaliwaponza, wameishia hapo.
Sio kwa sababu nyie mmewapokea wala.
Wapate vitunguu.
Nyie wanasema mmewapokea wala.
Hatuna undugu na Waarabu.
Kabisa.
Hatuna undugu na Waarabu. Wamejichanganya tu.
Kwa una kipi cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Simba mliojazana hapa?
Mashabiki wa Simba waliokusanyika hapa eneo hili, nawatakia amani na upendo.
Sawa, shukrani.
Na leo tunashinda 2.
Kwanza leo mnashinda ngapi? Nani anafunga?
Atafunga Kibu D na Ateba.
Ateba. Au sio?
Mbida.
Anafunga nani?
Ateba Mbida.
Ateba mbili. Kwa nini una imani na Ateba?
Ah, namwamini Ateba ni striker wetu. Hey, kwanza hilo para umeliona? Hey. Para ile kama babu Mzamiru pale. Hey. Ndio hivyo.
Kwa leo Ateba anawapeleka mnaongoza.
Kama kawaida. Yule striker wetu tunamwamini. Tunaenda kileleni.
Mnaenda kileleni kwa sababu ya Ateba. Ila watu wanasema Ateba bwana, kama sio zile kelele alizopigiwa sio ukiwango alicho.
Mbona Dube hajafunga kama Ateba ana kelele? Wamwambie Dube ana magoli mangapi? Waje hapa tuambie Dube ana magoli mangapi? Ateba ni hatari na nusu.
Sasa wametoka kule wanasema wanarudi kwenye ligi.
Ndio kulichobaki. Sasa utaenda wapi tena?
Kwenye ligi wanasema wanataka waje waanzishe ambush.
Kwani kwenye ligi nani yupo kileleni kwenye ligi?
Kwamba wakirudi sasa kazi inakuwa
Kwenye ligi nani yupo kileleni? Wewe kaka, kileleni nani yupo?
Simba.
Sasa tena kuna jipi hapa? Waje tu, sisi watakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Ubaya ubwela. Yaani huu ni huu mwaka ubaya ubwela mpaka fainali itajulikana huko huko.
Gusa achia.
Twende huko kwa Mpalange.
Chia turudi nyumbani.
Kwa Mpalange.
Maana unajua?
Mmoja.
Maana yake nini na kitangu? Yaani ukiambiwa ubaya ubwela, ina maana mke wako ndani hayupo. Ndio maana ubaya ina maana mkeo ndani hayupo. Ndio tunachokifanya sisi hapa. Sisi tunajitafuta. Ukweli. Tunajitafuta. Lakini mama sana anaingia madarakani tena mara pili. Kule alipokea mabati, ila mwakani anapokea kombe. Alipokea mabati mwakani anapokea kombe.